Kimasomaso mwanangu msimone, Kimasomaso mwanangu msimone lele.
Den, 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 den. Den, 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 den.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa, haowi sasa mbona ameoa. Nini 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 nini. Wewe
Hatari sana.
wanafiki mpo?
Wanafiki wapo. Wapo wamejaa wanafiki tele.
Bwana, kumbe watu sasa hivi ni mambo ni kimya kimya. Yaani unasikia aste aste, silent killer.
Na msikii chochote nyewe mnakuja kuambiwa tu bwana ndo huyo hapa.
Ndio huyu hapa, nasikia tu waifu.
Unashangaa, hii wife imekaaje tena?
Imekaaje hii, mbona tuielewi?
Mbona ghafla ghafla hii imekuwaje? Mbona wife ya hatari?
Lakini tumepigwa na kitu kizito.
Sana. Sana.
Ila ndivyo inavyotakiwa, sio kwamba sababu tu wewe tu ni mtu maarufu lazima majambo yako yote yawe hadharani. Kuna wakati kuna yale mengine pia yanatakiwa yawe personal.
Sasa wewe usipoweka vitu hadharani, ndio unajitengenezea jina kwa staili gani? Watu wao na mashabiki zako wanakupenda.
Nikwambie kitu, kila mtu ana aina yake ya kutengeneza jina. Kuna wengine kutengeneza majina yao kimya kimya. Hivi unauangalia vizuri mziki wa Darasa. Sasa hivi mziki wa Darasa uko wapi?
Yeah.
Si uko hapa. Ushawahi kuona Darasa anaposti mambo yake hata kifamilia hadharani?
Hapana.
Vitu vyake anaviweka personal, lakini bado ni mtu ambaye yani akiachia ngoma, ngoma haichuji. Too Much ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi bado ina bang. Lakini mwimbaji ni nani?
This is too much.
Ni Silent Killer. Sio unaelewa vizuri. Kwa hivyo kuna watu wengine aina yao ya utokaji kwenye muziki ni mambo yao chini kwa chini. Ndio maana wengine wanaiga wanashindwa kama kina Mwafulani.
Sawa. Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table. Mimi naitwa Double 13.
Yep. It's a girl Sammy babe in the house.
Karibu kwenye meza ya gossip.
Tumemaliza weekend. Leo white ni white man. Leo tumeotea leo.
Yeah, white white. Tisha sana.
Tumeotea. Jamani hatukuambiana ila imetokea tu tumekutana. He, brother vipi?
White white tena.
Wacha kusema tumeambiana.
Sasa tuambianage bwana.
Hata zile black black, unajua sisi ni watoto wa baba mmoja.
Inatokeaga mmoja vitu vina, hakuna mtu alisha comment nyumba kama mfana kama ndugu.
Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu sasa hawajamwona mama yetu. Mama yetu naye kama sisi hivi, kwa hiyo tumelisi kwa mama ubonge.
Hivi hivi tumefanana kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo udugu unaendelea.
Na tunapendana ile mbaya mjui tu.
Bwana huko kwenye mitandao ya kijamii kinacho trend sasa hivi ni harusi tu, ni mwendo harusi tu kwanza.
Mambo ni mazito.
Kwanza ni harusi tu. Na kuna harusi, ujue bora harusi uisikie au kuiona kuliko kuambiwa bwana huyu mke wangu.
Hiyo ndio mbaya.
Yaani kumbe kilitokea na sisi hatujui.
Unajua bora hata ile ambayo ilisambaa ile yenye mashahidi wanne tu.
Yeah, bora hata ile.
Kwamba muoaji, muolewaji, shehe na mke wake, shughuli imeisha.
Shehe na mke wake.
Ila sasa hii hapa tunaambiwa tu jina tayari. Fadhili, Fadhili mbuzi, binadamu atakuuzi, mbuzi utakula hata mchuzi. Dada anaitwa Fadhila.
Bana Alikiba.
Fadhila amemteka mfalme. Asema Alikiba ni noma.
Alikiba King Kiba.
Igwe, heshima yako.
Apewe heshima.
Alikiba una siri. Alikiba una hiki.
Kimya kimya.
Kimya kimya.
Tayari. Shughuli imeisha. Tunaambiwa tu bwana happy birthday.
Sasa kuna wakati pia naamini kwamba CV zetu zinashuka mimi na yeye. Hatuwezi umbea muda mwingine. Jambo limetupita.
Tupitaje kwanza kakawaje sasa tujui.
Alikiba ametuunguzia CV, yani umbea umetushinda.
Sema ili jambo la Alikiba hili mimi nakwambia. Mimi ninasimama na msimamo wangu ule ule wa kila siku. Unanijua. Mimi kitu ambacho hakina ushahidi wowote.
Kwa pia hamna. Hamna kitu.
Hakuna kitu hapo.
Bwana, Mwijaku amethibitisha wewe nani sasa?
Hakuna kitu hapo. Kwani nifikie mara ya kwanza kuna kipindi fulani alimposti mtu. Sio wewe kumposti, kuna mtu alimposti yeye. Kukawa kuna story nyingi sana. And then baadaye akasema hapana kuna kitu. Sasa Alikiba, Alikiba anajifanya kama nini?
Kichwa cha habari kinasema hivi: Alikiba azua taharuki, azua gumzo baada ya kumposti mwanamke mmoja aliyejulikana eti kwa jina la Bi Fadhila na kuandika wife, ambapo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa huyo bidada July Queen.
Ndio. Vipi kama ni shemeji yake?
Asi tunaamini ndio mke wake, si wife
Uone kama shemeji, wife shemeji, wife kibongo bongo bwana huyu mke wetu.
au ndio kibongo bongo?
Ukitaka kusema bwana happy birthday mke wetu unaandikaje? Happy birthday wife.
Bwana huyo ni mwanamke wake bwana. Kuna kipindi kwa kwambia kitu mimi nimelinganisha hii sura. Hii sura nikiangalia adabu, kuna kipindi pia zitrendigi picha kati ya hao wawili. Kwa hiyo wife ushemeji yake ndio anaweza kuwa wako huru kiasi hicho.
Kwamba ndo kaamua kulipa bomu. Yaani kaamua jambo liende. Lakini kama Alikiba mwenyewe kamweka kwenye Insta story.
Yes.
Kwa sababu ndio story ambayo imeonekana huko Insta story.
Yeah.
Na kamwandika kabisa happy birthday.
Ngoja tuwasomee ilivyokuwa.
Wewe
Bwana, baada ya maswali kuwa mengi, hii ni baada ya Alikiba mwenyewe King, mfalme, bosi, kuposti picha ya mwanamke mrembo ambaye huyo dada alikuwa amevalia gauni fulani hivi jekundu, maruni si maruni, red si. Unajua kuna red na kuna maruni. Alafu dada huyo just imagine ni black fulani hivi tolu kapanda hewani.
Okay.
Kaposti ile picha na kuandika happy birthday wife.
Wey.
Sasa hiyo bwana posti na hayo maneno yakawafanya mashabiki wa Alikiba kubaki midomo hivi.
Imekuwaje tena? Birthday wife tena?
Mbona tunapigwa mikwaju ya penalty? Unajua ile unapigwa mikwaju ya penalty alafu hujui kwa nini penalty ile imetokea.
Yaani watu wanatamani kusikia Alikiba akadate na mtu fulani, katembea naye kamuoa, lakini vyote havijasikika, amekuja kuonekana tu picha tena akamuita wife, maana yake ni mkewe.
Sasa adabu na mtazamaji, hii issue ikaenda viral zaidi, watu wakasema hapa kuna walakini, baada ya mmoja kati ya wafanyakazi wake, unajua huyu ni mfanyakazi wake, japo tunajua pia ni anaweza kuwa ni yule mdudu ambaye yule mdudu. Sasa hii ikaja tena kuendelea kuzua gumzo baada ya Mwijaku na yeye kuweka ufafanuzi ama kuandika jambo kuhusiana na hiyo kitu. Mimi ningependa nisome.
Soma.
Mwijaku aliandika hivi: nimepokea simu nyingi juu ya neno wife kwa shemeji yangu. Je, tajiri amemuoa Fadhila? Jibu ni kwamba my boss ameshapeleka natua. Natua unajua? Natua ndo nini?
Ameshapeleka?
Natua.
Ameshapeleka natua nini?
Kaandika hivyo. So ana kila sababu ya kumuita Fadhila wife. Nachukua nafasi hii kumtakia birthday njema Shemela wa taifa. Ujumbe huu wa Mwijaku umethibitisha kuwa mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la Fadhila kwamba huenda kweli ndio mke wa Alikiba.
Na Mwijaku si mtu wa ndani kabisa.
Sasa natua ndo kitu gani?
Natua.
Natua ni nini?
Natua si natua, angalia hapo.
Tuangalie hapo maana natua. Au kishika uchumba.
Kwa sababu maneno unajua ni sikuta pia neno la pwani.
Usikute Ndio. Lakini bado watu wanaendelea kujiuliza kwa nini Alikiba amekuwa msiri sana siku hizi? Mbona jambo la Bi Amina lilikuwa wazi hadharani na harusi karuka mubashara. Kumbuka harusi iliruka mubashara kabisa.
Ilionekana.
Ilionekana na mambo yalikuwa wazi. Kwa nini siku hizi Alikiba toka aachane na mke wake Bi Amina amekuwa msiri kwenye majambo yake, hata utendaji wake wa kazi umekuwa ni down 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 down.
mdogo, hakuna mambo mengi sasa hivi Haonyeshi yani.
Asetaka na aje. Yani haoneshi masuala yake. Hii inawafanya mashabiki wa Alikiba kuendelea kubaki midomo wazi. Na tu umeshaipata?
Natua
Ni nini? Au umejua kwa amechapia?
Lakini hakuna. Kwa sababu kama kaandika kwa herufi kubwa, Maana yake kuna maana.
natua hiyo ina maana yake. Yaiona hiyo natua hiyo maana yake. Natua. Ni nini?
Au hatua.
Au hatua.
Lakini
kwani huko haijaja?
Huko hakuna natua.
Hata chati amegoma kukwambia.
Hakuna natua chochote.
Na tuvuruga.
Sema hoja anachapiaga ujue mwenzetu.
Wote na sisi tumesoma neno lilochapiwa.
Kwa sababu ukiangalia posti nyingi za Mwijaku mara nyingi huwaga anakosea kuandika.
Anakosea, sikuta amechapia. Lakini yote kwa yote tayari ameshatufafanulia kwamba huyo ni shemeji la taifa.
Na maisha yanakwenda. Tayari ni mke halali wa taifa.
Kwa hivyo ndio hivyo mambo yakawa mengi kidogo. Watu wakaulizana vya kuuliza. Mpaka watu wanashangaa natua ndo kitu gani?
Natua. Labda hatua, labda akasema akataka kusema hatua. You never know bana, labda. Sema Sami iko hivi. Mara nyingi wasanii ambao wapo katika level ya juu ya muziki Tanzania, mashabiki zao huwa wanapenda kuchukua kila wanalolifanya na kulitumia kama hoja kwenye ubishani.
Yes. Ndio.
Mfano mdogo, wakati Diamond anafanya ngoma sehemu fulani, watu wasema Alikiba naye ametoa sehemu fulani. Kwa hiyo ule ushindani wa Diamond na Alikiba ulikuwa wanafanya game ichangamke. Mwisho wa siku afikia hadi kwenye maisha yao binafsi, yani personal life, yani maisha, yani watu wanafananisha Alikiba kanunua gari, Mondi kanunua gari.
Ndio.
Mondi kafungua media house, Alikiba kafungua media house. So watu wanalinganisha kwa style hiyo hapo.
Kwa hiyo hata kuoa kisirisiri kwamba kwa sababu
Sasa imefikia hatua kwamba Diamond kaoa kisirisiri, Alikiba naye kaamua hata neno kuoa hatujalisikia. Yaani kuja kuona kwamba kashaoa kitambo sana na mtu anamuita mkewe.
Sasa hapo unaona kabisa watu wanabishana kwa hoja. Sema Diamond hana mambo mengi, kawa kimya kimya, anasema wewe una taarifa kama Alikiba alioa na hatujui. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hoja yake. Maybe pia imetumika kama hoja. Kwa hiyo kwa mashabiki pia huende katengeneza hoja na hoja zenye faida kwenye mijadala yao huko. But katika upande mzima wa ndoa, mimi naamini Alikiba ana watu sana, unajua. Ana watu, alafu angeamua kuifanya kama ni kweli kamuoa. Kwa sababu Alikiba sijui siku hizi amejenga kama sheshe hivi. Kama unafuatilia yeye anajenga kama sheshe. Amejenga sheshe sana. Kwa hiyo kama kweli kamuoa tayari, kashamuoa, basi kafanya jambo zuri. Lakini kama hajamuoa alafu anatengeneza mazingira fulani ya kuonyesha watu wameshamuoa, anatukosea sana. Kwa sababu wewe ushajiweka tayari kama ni mtu fulani ambaye hauna matanuzi, hauna matarhambe. Sawa. Kwa hiyo kama hivyo vitu huna, sasa tuonyeshe huyu mtu umemuoa kweli. Kama hujamuoa basi usimuite mke wako. Unatupa sisi vitu vizito vya kubeba kichwani Alikiba. Kweli, unamuita mkeo. Sababu za kujiuliza mke kamuoa lini?
Kwa sababu mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi nikifuatilia huu ujumbe wa Mwijaku jinsi alivyoandika, hata kama inatua hii neno hili inatua, amefanya kulikosea jinsi ya kuliandika, lakini hapa amesemaje? Ameshapeleka anatua. So ana kila sababu ya kumuita Fadhila wife. Hii inatua ina maana yake kwamba labda kama ameshapeleka labda kishika uchumba tutajuaje? Au kashatoa mahali bado shughuli tu. Kwa hiyo ni haki yake. Unajua ile kuna sehemu zingine mtu kishamtolea mahali. Angalia kuna baadhi ya makabila mengine. Mfano kama Usukumani. Yaani wenyewe waga hawajaliki kuhusu wote kufunga ndoa. Mtu umeshamtolea mahali, una haki hata kumchukua ukaishi naye. Sherehe mtafanya nyewe wenyewe.
Okay.
So, labda huenda Mwijaku kumaanisha hivyo kwamba watu huenda hawajafunga ndoa, lakini tayari kuna jambo lililothibitisha kwamba ni halali huyu kumuita wife, huyu kumuita husband.
Kwa hiyo anaweza akamchukua.
Anaweza akamchukua. Kwa hiyo labda kuna shughuli tunaisubiri, sisi tutajuaje.
Lakini pia sometimes sura zimeumbwa na haya Sami. Kwa sababu kipindi kile wakati yeye anatangaza ndoa yake kipindi kile, sasa nakukumbusha miaka yule bibia wa Mombasa.
Wa Mombasa yule.
Watu waliwekeza hela Sami, makampuni ya kurusha matangazo aliingia mkataba na yeye, bwana sisi tutarusha live matangazo wadhamini mbalimbali, kwa sababu unajua of course Alikiba ni mtu anafuatiliwa na mamia maelfu mamilioni ya watu sana, makubwa sana sana.
kazi na makampuni makubwa ndani na Tanzania
So watu waliwekeza hela kubwa, michango, kutunzwa mafedha. 001 alikuwa governor Mombasa. Kwenye harusi fedha nini. Harusi kule Mombasa ili trendi live.
Alafu walisemaga yule ndiye alimtafutia mke.
Sasa Dikika alimkuta huko nyumbani kwa nani?
Kwa Mombasa. Kwani kwa governor Mombasa.
Kwa 001 alimtaga pale anapita pita.
001 ndio huyo kumbe. Tumemuimba sana.
Huyo Huyo kaiba na Dimples.
tajiri. Hata
001. Kadogo.
Okay. Sawa, sasa nimeelewa.
Kaitwa sana. Sasa yule alitoa fedha nyingi sana. Sio yule tu, kuna watu hapa wakubwa Tanzania hapa. Watu walichanga mchango wa maana. Sio, yani sio kitu cha ajabu kwa watu Lakini sio kitu cha ajabu kwa watu kuoana afu kuachana.
harusi mubashara.
Je, ndoa yenu mlitengeneza katika mazingira gani? Kwa sababu harusi ilikuwa ni kubwa mno.
Ilikuwa ni kubwa.
Ilifana au mwisho wa siku bu baba bebe bibi bu.
Natoka Alikiba ameachana na Amina, naye alikaa kimya. Yaani mpaka kutuonesha huyo mwanamke mwingine. Alikaa kimya sana. Huenda kuwa na zile, sijui hatuwezi, tunajua hawezi kukaa sana. Zile za kimya kimya zile.
Kimya. Sasa baada ya pale, baada ile
zile simu za dharura.
Wapi? Na bwana kunambia kuna
Asi ndio alikuwa na zile simu za dharura tu, zile ambazo huwezi kuziweka hadharani.
Tusije tukafungwa bwana. Kuna watu wataje hapa, unaona? Kuna watu ambao
yuko na mmoja namjua afu ni rafiki yangu kabisa. Kuna mpaka nikaja na nili. Mpaka nikaja na ile nyeusi na nyeupe.
Acha. Yule ni nani?
Tena, kuna mtu na mdogo wake wote.
We Sami. Wote wawili King na nani? Na Prince. Nani?
Kawaida tu hao nasikia, kawaida yao.
Bana. Kumbe
kawaida yao wale.
Yaani kaka shwa mdogo shwa.
wale Wale wasiri sana, yani wale ile familia kawaida yao mambo ya kuweka siri, yani sio kuyatangaza hadharani. Ndicho ninachokimaanisha.
Lakini wewe unalijua.
Na baadaye tumalize nikusimulie vizuri.
Mkae makini kwenye hiyo list wewe, kwenye hiyo list hiyo nawatajia hiyo list hiyo, hiyo list. Lakini ngoja tumalizie kuhusu issue. Kwa hiyo Alikiba maybe labda kaona aibu. Labda aibu haya bwana, sasa hivi tunakutangaza maharusi tena, mimi nilishaoaga miaka hiyo, itakuwa noma. Diamond anaweza akafanya hivyo kwa sababu unajua hajafanya harusi yoyote, hajamuoa mtoto kwa ukubwa.
Yule naye yule. Basi na hata aoe afu yani sherehe iwe kubwa afu aache.
Atakuja kufanya hivyo akiwa na miaka 48 au 50.
Lakini si hapo. Sisi tunasubiri sherehe.
Ipi?
Yaani mpaka nani kawazidi.
Nani?
Ndugu yetu. Mpaka amewazidi haya. Yaani mpaka watoto wadogo wanawazidi, nyie mko busy kufanya mambo yenu ya siri. Hai.
Bwana, nafasi ya kuandika maoni yako juu ya hii mada ambayo tuko nayo ya Alikiba.
Yes.
Alikiba bwana akamposti mwanamke wake, mke wake according to hicho ambacho sisi tunachokiona.
Mke wake. Unajua
Kwa mujibu wa hicho tunachokiona.
kuna mwanamke wangu na mke wangu.
Na mke wangu.
Sasa kaposti mke, hajaposti mwanamke.
Yeah. Mke wake ndo kamposti tena akamwandika happy birthday my wife. Huwezi kumposti mkweo akamwandika my wife, huwezi kumposti dada yako akamwandika my wife, best friend huwezi kuandika my wife.
Kabisa. Kabisa. Wife ni neno kubwa.
Kubwa sana. So wife maana kama bado hajamuoa.
Ingekuwa kama ulivyosema kwamba uende na shemeji yake angeandika tu hivi, da bro kapata chombo ama bro kapata kitu, angemalizia kitu hapo, lakini ile imekaa kavu yani. Yani ile kavu.
Ni kavu. Birthday shemeji. Na sisi tunamaliza happy birthday shemeji wa taifa.
Wa taifa Bi Fadhila.
Happy birthday to you. Na Alikiba akapata tulizo la moyo.
Japo watu wanapondea. Wabongo.
Kuhusu nini?
Unajua wanasemaje? Eti demu mbovu.
Msaka ukao.
Kaka ukao. Wanasema lakini kwenye comment zipo.
Kwenye comment.
Kwenye comment yao wamesema.
Lakini mbona?
Wewe huwezi kumlinganisha na Amina wewe. Hata mimi nasema. Wa! Amina kilikuwa kisu.
Wewe mwenyewe Amina, kwa Amina mimi sikupigi.
We.
We!
Afu ile Amina jinsi alivyokuwa ukimwangalia, unajua kuna ule uzuri wa kutengeneza na ule wa kutengenezwa na Mungu. Sasa yule alikuwa uzuri wa kutengenezwa na Mungu, sio wa kutengeneza yeye mwenyewe.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy kuona ile harusi yake. Kwanza Naturally.
Sasa alikuwa natural. Yaani akiweka ushungi mrembo.
Alafu ana nyusi kama katuni.
Yule alikuwa aweke makorokoro haya, si ma makeup, si manyusi, mikucha.
Alikuwa yuko vizuri.
Yaani alikuwa bonge la material. Cheki vyuma alivyovileta pale.
Sema inasadikika nini nyumbani ndio kuna shida.
Watoto wa Alikiba wazuri. Ndio shida sasa nyie na nyie nikwambie nawe ukitaka naye kuoa usikubali kuna mtu akuletewa au akutane tu pa.
Wakule.
Kaa na mtu mwangalie. Oh, mnakaa kwenye mahusiano si sawa, hata kama mtu umekaa naye miezi miwili tu kaamua kuoa at least. Yaani mtu umemwona tu leo afu kesho tunatangaza ndoa.
Pengine kingine pia ukishaoa punguza ile songamano na watu wa nyumbani mara kwa mara.
Okay.
Itakutengenezea shida sana.
Nasikia nayo pia ilichangia, ile ilichangia.
Ile muda wote, muda wote yani.
Sasa wale si kama Wahindi. Nasikia wale kama Wahindi yani wako wote.
Sasa hiyo ndio itakiwi.
Ndio kama kipindi kile ilivyokuwa kule Madale. Unajua Madale ilikuwa kama Uhindini. Madansa umo umo, Madi X wanakuja umo umo, wapenzi wapya umo umo.
Watu kibao wanajazana kwenye nyumba moja.
Yaani sijui kina Noeli umo umo. Yaani ilikuwa ni vurugu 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 umo tu. Umo tu.
Bwana, Andika maoni yako hapo kwenye channel yetu ya YouTube 69Mediatz, unakometisha ukilike, una share pia unakuwa umetisha zaidi na zaidi. Sisi tuna sign out ndugu yangu.
Yeah, hashtag asiyetaka na aje. Down down down.
Down down down.
Down down down.
Down.